Itakuwa mengi kwa sifa ya Baba tunapoungana naye, naye aweze kuwa pamoja nasi, kwani tukimuacha tutaweza kuwa kukauka, hilo ndilo jina, lakini zaidi ya yote atakuwa Mungu kati ya watu wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Masomo yetu imebebwa na wimbo huo, ama maelezo yako sana katika wimbo huo, kwamba tukiungana naye Yesu kweli maisha yetu itakuwa imetawaliwa na yeye, na kwa sababu alituumba kwa mfano wake, ili tuweze kubeba maadili yake, tuweze kubeba uso wake, na tuweze kubeba baraka zake ambazo anatumiminia kwa wakati wake. Masomo yetu ya siku ya leo, somo la kwanza ni juu ya hekima. Hekima inakuja kwetu baada ya kumwogopa na kumpenda Mwenyezi Mungu, baada ya kujaribu kuishi kulingana na mapenzi yake. Anatuambia kwamba kuanzia mwanzo alikuwa na mpango wa mwanadamu. Mpango wa mwanadamu ni kuishi kulingana na mapenzi yake, naye anapokea baraka ambazo anahitaji ili maisha yake yawe yamebarikiwa. Na kwanza ndiposa tunamuona Yeremia sura ya 29 kuanzia 10 mpaka 14. Anatuambia baada ya miaka 70, baada ya miaka yetu hapa duniani ni 70, wale wamebarikiwa wataenda zaidi. Mungu wetu anatuambia ana mipango mizuri kwa kila mmoja wetu, ana mpango mzuri kwa Wakenya wote, na sio mpango mbaya, ni mpango mzuri kwamba tukimtafuta tutampata, tukimuita atasikia sauti yetu, na tukigongagonga atatufungulia milango, kwa sababu ni yeye amesema, sio mwanadamu. God is good. Na hivyo ndivyo tunaambiwa kwamba sisi ataweza kutuelekeza kwa njia ambayo inafaa, na mwishowe anatuonyesha kwamba anajua shida ambazo tunapitia. Nataka kuongea nanyi kihivi. Siku moja jua, na sio jua, moto ulisimama mbele ya jua, mbele ya wingu, mbele ya mlima, na moto ukasifiwa sana kwamba wewe ni hatari, utaweza choma vitu vyote, utaweza choma hata chakula bichi na kikawa kimeiva na watu wale. Na zaidi ya yote, moto wewe ni mkubwa, utaweza choma chuma na iweze kugeuka kwa maji. Moto ukasema, aha, sifa na shukrani zimenijia, lakini hata kama unanisifu, mimi nikiwa kama moto, kuna kitu ninaogopa. Jua likauliza, ni nini kinakuogopesha? Moto ukasema, ndio ninafanya hayo yote mmeniambia, lakini kitu ninaogopa katika maisha mimi kama moto ni maji, kwa sababu maji yakija kwangu ninyunyuziwe maji, moto unakwisha, kumaanisha sina nguvu mbele ya maji. Na maji ikajipiga kifua ikasema, yes, yale yote mmesema moto utaweza fanya, mimi nitaweza lainisha, kurembesha na kufanya kila kitu kiweze kuisha. Yule atatawala tu ni maji. Na maji ikaambiwa, angalia vile wewe utaweza maliza watu wote kwa mafuriko. Akasema yes. Wewe angalia vile meli kubwa imebeba vitu vingi inapita juu yako. Akasema yes. Naye ikasema sifa na shukrani ziko kwangu, lakini hata maji.
Ilikuwa vile ikaangalia ikaambia wale wengine, kusema kweli, kuna kitu naogopa. Nayo mlima akamuuliza ni nini? Akasema mimi naogopa sana jua, kwa sababu jua likiwaka mimi nakwisha, maji yote inakwisha, inaenda juu, kuna baki ukame kama paliko pengine ama kule kwingine. Na hapo ndipo jua likaangalia hivyo, likaona linasifiwa sana kwa sababu linamaliza maji, na jua likasifiwa. Angalia vile wewe unaumiza wanyama, angalia vile watu wananunua maji na kutafuta hiki na hawana chakula kwa sababu umekausha mashamba yao. Jua likasema sifa na shukrani ziwe kwako, lakini likasema hata kama mnanisifu, kuna kitu naogopa sana, naogopa wingu, kwa sababu wingu likinifunika sina uwezo tena kuangaza, kumaanisha kazi zangu zimekwisha, uhalifu wangu na baraka zangu zote zinakwisha. Wingu tayari limenifunika. Wingu likaweza kusifiwa sana, vile kwa wakati wake linanyesha mvua, vile kwa wakati wake linakinga watu kulingana na madhara ya jua. Na likasema sifa na shukrani ziwe kwangu. Baadaye likasema hata kama mnasema hivyo, mimi kuna kitu naogopa katika maisha, kwa sababu mimi kitu naogopa ni upepo. Upepo ukija unanisukuma, na nikitaka kunyesha mvua hapa, badala nyeshe hapa, inanyesha kwingine, kwa sababu ya nguvu ya upepo. Upepo ukaweza kuambiwa mengi na mazuri na kusifiwa. Vile wakati mwingine upepo utaweza bomoa kila kitu na kuweza kusukuma wingu na mvua isinyeshe, wingu hauna nguvu tena. Nao upepo ukasema kuna kitu naogopa, mimi naogopa mlima, kwa sababu wakati ninapokutana na mlima, mlima huwa unanizuia kwenda, na wakati mwingine unapasua mimi kama upepo. Upepo unapita pande huu na mwingine upande ule, kumaanisha nguvu ya pamoja sina tena, bali nimezuiwa na mlima. Na mlima ukasema yes, I normally do that. Na hapo mlima ukaweza kusifiwa sana, na ukasema angalia vile hata Musa alipanda juu ya mlima akaweza kuchukua amri zake 10, kumaanisha mimi ni mkubwa kuliko yeyote yule, kwa sababu hata ninashinda upepo, huwa ninapasua upepo. Na mlima ukasema yes, nafanya hayo yote, hata Musa alipanda juu ya mlima, lakini kuna kitu ninaogopa, na muogopa mwanadamu. Mwanadamu ni hatari kwangu, hasa Mchinese, kwa sababu akiona mlima anaona mawe ya barabara, akiona mlima anaona mchanga wa kutengeneza barabara na madini. Mimi namuogopa mwanadamu na akili zake na matingatinga yake na greda zake zote, kwa sababu akija ananilainisha bila ya wasiwasi wowote. Namuogopa mwanadamu. Na mwanadamu akasema yes, mimi nina akili Mungu amenipa, nina matingatinga, nina nguvu na tayari nitaweza kazi hiyo kwa muda mchache tu na kulainisha mlima. Na mwanadamu akasifiwa, lakini mwanadamu akakaa akasema, kuna kitu kingine ambacho kinanisumbua maishani na kinaniogopesha sana. Naye akasema ni ugonjwa. God is good. Ugonjwa ukiniingia na daktari aniangalie aniambie umegonjeka, hicho kuwa kinaniua moyo sana kama mwanadamu. Ile nguvu ya kuendesha trakta inakwisha, siwezi lolote. Inakuwa kwamba mwili wangu unakuwa dhaifu, moyo wangu unaenda chini, mimi ninakuwa sasa sina nguvu tena kwa sababu ya ugonjwa. Ugonjwa ukasifiwa.